Israeli imeua wafanyakazi 360 wa Umoja wa Mataifa katika vita vya mauaji ya kimbari Gaza. Je, bado itaendelea kufanya hivyo? Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limewaenzi wafanyakazi wake walio mstari wa mbele katika ukanda wa Gaza, likifichua kuwa karibu wafanyakazi 360 wa UNRWA wameuawa katika operesheni ya mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika eneo hilo lililozingirwa. Akizungumza kwa mnasaba wa kuadhimisha siku ya kimataifa kibinadamu, kamishna mkuu wa UNRWA Philip Lazzarini amewapongeza wafanyakazi wa mstari wa mbele wa UN huko Gaza kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa X siku ya Jumanne. Ameongeza kuwa wafanyakazi wa UNRWA wamelipa gharama kubwa, karibu wafanyakazi 360 wameuawa, baadhi wakiwa kazini, mamia wamejeruhiwa. Aidha ameongeza kuwa karibu wafanyakazi 50 walitekwa nyara na baadhi yao waliteswa kabla ya kuachiliwa. Lazzarini amesisitiza kuwa wafanyakazi wa UN huko Gaza hawajakata tamaa licha ya jehanamu wanayopitia kila siku. Amesema kuwa hata wakati shirika linakabiliwa na vitisho vya kimsingi dhidi ya uhai wake, timu zake zinafanya kazi kwa ajili ya ubinadamu. Amepongeza pia timu za UNRWA zinazofanya kazi katika ukanda huo, akizisifu kwa kuendelea kutoa huduma muhimu, hasa elimu na huduma za msingi za afya katikati ya changamoto kubwa na kinyume na matarajio. Lazzarini amesisitiza kuwa wafanyakazi wa UNRWA wanastahili msaada, heshima na pongezi kwa kujitolea kwao kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina hadi suluhisho la haki lipatikane kwa mateso yao. Ametoa wito wa kukomeshwa miongo kadhaa ya uvamizi kupitia njia za kidiplomasia, akisema wakati umefika. Israeli ilianzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza huko Palestina mnamo Oktoba 7, 2023 baada ya wapigania uhuru wa Kipalestina kufanya operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala wa Kizayuni kama majibu kwa jinai zake za miongo kadhaa ya mauaji na uharibifu dhidi ya Palestina. Utawala huo umefunga njia zote za mipakani ukizuia kuingia kwa misaada kwa watu wa Gaza na hivyo kuzidisha hali mbaya tangu Machi 2 wakati ulipokiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Israeli haijatoa majibu ya uhakika kuhusu mapendekezo mapya ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza ambayo yaliridhiwa na kundi la Hamas siku ya Jumatatu. Vyanzo vilivyo karibu na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, vinasema kwamba Tel Aviv imedhamiria kuendelea na mipango ya kijeshi huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kukamata kabisa mji huo wa Gaza. Mpango huo uliotangazwa wiki chache zilizopita ndio umezusha hamkani kimataifa, ikihofiwa utazidisha maafa na mateso kwa Palestina ambao baada ya miezi zaidi ya 22 ya vita wanakabiliwa na hali mbaya ya kiutu. Kumbuka siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Qatar, mojawapo ya mataifa ya Kiarabu ambayo yanahangaika kutafuta amani ya Gaza, ilieleza umuhimu wa kupatikana mkataba wa kusitisha vita. Waziri Benjamin Netanyahu na serikali yake mpaka sasa bado wanapinga sharti la kuondoa wanajeshi Gaza na badala yake wanachagua njia ya makabiliano na jeshi ili kuongeza mbinyo kwa kundi la Hamas. Hayo yakiendelea, nikwambie ni watoto wangapi wanapoteza maisha kila siku huko Gaza. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limetangaza vifo vya kila siku vinavyokumba watoto wa ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa tangu tarehe 7 Oktoba 2023 hadi Agosti 9 mwaka huu, Wapalestina 62,064 wameuawa shahidi na wengine wengi kujeruhiwa katika mashambulizi na vita vya mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya Gaza. Ripoti ya Wizara ya Afya ya Palestina inasema idadi jumla ya majeruhi wa mauaji ya kimbari ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza imefikia 156,573. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limetangaza kwenye ripoti yake kuwa watoto 28 wanauawa shahidi kila siku huko Gaza na ndio kundi linaloteseka zaidi kwa vita na njaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ni lini amani itapatikana kwenye vita hivyo vya Israeli dhidi ya kundi la Hamas, vita ambavyo kila mara vimekuwa vikiendelea? Ni vita ambavyo Israeli ilivianzisha kwa ajili ya kujilinda, lakini kwa sasa mauaji yanayoendelea ni mauaji ya kutisha kweli kweli, ni mauaji halaiki, mauaji ya kimbari. Watoto wanauawa kwa wingi, wanawake wanauawa kwa wingi, na raia wengine ambao ni wanaume wasio na hatia wanauawa kwa wingi, lakini Hamas inaonekana hawajauawa. Na nikwambie tu kiujumla, kinachomtia hasira zaidi Benjamin Netanyahu ni kwamba kitendo ambacho anakifanya cha kuendelea kuua raia hajafanikiwa kuua askari wa Hamas. Hilo ni jambo ambalo Hamas wamewashangaza pia kundi la kijasusi la Israeli. Licha mbinu zote ambazo zimetumika kuweza kuhakikisha wanaoangamiza Hamas, lakini zinaonekana kutofua dafu. Kwa hiyo wanachokifanya sasa Israeli, wanataka wakamate Gaza City kisha wafanye kutifua tifua ile Gaza City yote ili kujua Hamas wako wapi. Hamas wako pale pale ndani. Hamas wana njia nyingine ambazo zipo hapo kwenye nchi nyingine ya Iran, Iraq au wako wapi? Ndio kitendo ambacho kinawaumiza sana Israeli, na Israeli hakubaliki kushindwa. Sasa kwenye hili mpaka sasa miezi zaidi 22 Israeli bado anapigana vita, anaambulia kuua zaidi raia, lakini sio kuua askari zaidi wa Hamas, na yeye anaendelea kupata hasara ya askari wake kupatwa na msongo wa mawazo, askari wake kuweza kuuawa kwenye vita, vifaa vyake kuweza kulipuliwa na mambo mengine mbalimbali. Lakini licha ya kupata hasara yote hiyo hajafanikiwa kuangamiza Hamas. Hamas ni kundi la namna gani? Hamas ni majini? Hamas ni mashetani? Hamas ni watu wa namna gani? Lakini tu nikwambie, kundi hili la Hamas ambalo linatajwa kama kundi la kigaidi, kiujumla ukitazama kwa ndani ya eneo la Gaza, kundi la Hamas wanaonekana kama moja ya watetezi wazuri sana wa raia wa Gaza. Kwa Israeli kuangamiza raia wa Gaza ni kwa sababu wanaona raia wale wanatumika kuwaficha Hamas, na inadaiwa Hamas ni raia wa Gaza na Gaza, raia wa Gaza ni Hamas. Yani Hamas ni Gaza na Gaza ni Hamas. Kwa hiyo kuifuta Gaza, yeye Benjamin Netanyahu anaona ni kuifuta Hamas. Je, atafaulu katika hilo? Maswali yamebaki hapo, mbinyo umebaki hapo, kama ataweza kufaulu au Israeli atafeli. Akifeli itakuwa ni aibu ya karne, lakini sio aibu ya karne tu, hata kama ataacha, licha kwamba ataweza kukebehiwa, lakini ni kutafuta amani na suluhu kwa wale watoto wanauawa wasiokuwa na hatia. Je, taifa hili la Israeli, Benjamin Netanyahu anasema ni taifa la Mungu, wanataka kurudi kwenye mipaka yao ambayo Mungu alikuwa amewapangia. Je, Mungu anataka waendelee kufanya mauaji haya namna ambavyo wanaendelea kufanya watu wasio na hatia? Je, ni mipango ya Mungu? Na kama ni mipango ya Mungu, ni hadi lini hii kitu kitakwenda? Hapo ndo umekuwa na msuguano. Japo viongozi wengi wa kidini wameonekana kupinga hili swala, na hata pia kwenye vitabu vya dini ambavyo Benjamin Netanyahu anavitumia inaelezwa kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sasa sauti ya wengi inaonekana kupinga kile ambacho Benjamin Netanyahu anakifanya, yeye anakiendeleza. Ni Mungu yupi anayemzungumzia? Ni Mungu wa Illuminati au ni Mungu huyu muumba mbingu na ardhi na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana? Maswali yamebaki hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii tunapoendelea kufukunyua mambo haya kwa kina zaidi, hatua kwa hatua. Lakini cha msingi na cha muhimu ni Mungu asaidie amani iweze kurejea. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.